Ako rero niko gakiza.
Sio uko kiroho lakini hauna pesa.
Si kuvuga ngo uri mu mpwemu ariko utagira amafaranga.
Ah ah.
Aha.
Na nimewaambia chochote ambacho hauheshimu hauwezi kupata.
Kandi nababwiye nti ikintu cyose utacubaha ntushobora kukironka.
Usikuwe unaongea pesa vibaya.
Ntuze urazivuga nabi, ntuze uravuga nabi amafaranga.
Usikuwe na ile kiroho ya ujinga.
Ntuzugire bwa bundi byo mu mpwemu by'ubujuju ngo je ndi muri Yesu gusa, sinkeneye amafaranga.
Mimi ni Yesu tu, sitaki pesa. Hapana.
Oya.
Yesu anajua kama unataka pesa.
Yesu arabizi ko ukeneye amafaranga.
Unajua nikiongea hivi wengine,
Mvuze nk'uko hariho abantu bavuga ati "Ah, ah."
Nitaendelea kuhubiri.
Nzabandanya mvuga
Kwa maana naongea neno la Mungu.
kuko ndiko ndavuga ijambo ry'Imana.
Na wewe fanya
Nawe nubwo uvuga ngo ah, duhuriye hanze je nahezagiwe, nawe wanse uransaba amahera.
Tukikutana hapo nje utaniomba pesa. Mimi nitaongea kwa lugha, nitakuwa kiroho na niko na pesa.
Je ndaza kuvuga mu ndimi, je ndakura mu mpwemu kandi nkaba mfise n'amafaranga.
Wewe utaongea kwa lugha, ukuwe kiroho na hauna pesa.
Wowe uzovuga mu ndimi, ubandanye mu mpwemu kandi utagira amafaranga.
Hey. Mwambie jirani yako hiyo nimekataa.
Bwira mugenzi ati ivyo ndavyanse.
Mwambie hiyo nimekataa.
Mubwira ati ndavyanse.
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 Mapenzi ya Mungu ni nini?
Ubugombe bw'Imana rero ni iki?
Mapenzi ya Mungu ni nini?
Ubugombe bw'Imana ni iki?
Mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu.
Ubugombe bw'Imana ni ijambo ry'Imana.
Imani yako lazima iwe sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Ukwizera kwawe ni ngombwa kuwe kungana n'amajambo n'ubugombe bw'Imana.
Saa ingine mtu anasema, oh, sasa acha nijue mapenzi ya Mungu ni nini.
Hari igihe ugomba gutangura kuvuga ngo nkeneye kumenya ubugombe bw'Imana muri ibi bimeze gute.
Soma neno utajua mapenzi ya Mungu.
Soma ijambo ry'Imana uraza kumenya ubugombe bw'Imana.
Kama unasoma neno la Mungu
Nimba usomye ijambo ry'Imana
utajua mapenzi ya Mungu
uratahura ubugombe bw'Imana
na utatumia imani yako sawasawa na mapenzi ya Mungu.
kandi uraza gukoresha ukwizera kwawe bivanye n'ubugombe bw'Imana.
Usiwe kama wale wa Kristo akikutana mgonjwa,
Nube nka ba bakristo ahuye n'umurwayi agatambura, Mana,
Mungu tuambie kama ni mapenzi yako
tubwiye niba ari ubugombe bwawe agende cyangwa ntagende.
aende wala asiende. Umesoma Biblia gani?
Wasomye Bibiliya yahe?
Nikikutana na mgonjwa yeyote,
Mpuye n'umurwayi uwo ari we wese, ubugombe bw'Imana ni uko yokira,
mapenzi ya Mungu ni yapone. Kwa maana Yesu alikufa
kuko Yesu yapfuye kugira ngo turonke gukira.
ili tupate kupona. Na huku unasema hivyo, unauliza mapenzi ya Mungu
Kandi nawe uriko urabaza ngo ubugombe bw'Imana
kwa mtu ambaye ni mtoto ana miaka 10.
ku mwana w'imyaka 10,
Wewe unaona uko sawa kabisa.
ngo ubona bimeze neza koko?
Kwani Mungu anaweza kutaka mtoto wa miaka 10 akufe?
Mbega wibaza ko Imana yoba igomba ko umwana w'imyaka 10 yopfa?
Mwingine atasema afu wale wanakufanga.
Ubundi nawe acavuga ngo ba bandi nabo bapfa.
Watu wanakufa kwa sababu nyingi.
Abantu bapfa ku mpamvu zitandukanye.
Na sababu moja ni shetani anataka kuwaua.
Nimwe mu mpamvu ni Satani aba agomba kwica.
Mimi na wewe tunamwakilisha Yesu.
Jewe nawe turaserukira Yesu.
Ukikutana mtu ambaye shetani anataka kuchukua haraka,
We uhuye n'umuntu Satani agira yatware n'ingoga, zibira Satani,
zuia shetani na ongea uponyaji katika maisha ya mtu.
ganira urukiza mu bugingo bwiwe.
Tumekuwa na program ya kwenda kwa hospitali kuombea watu
Turafise porogaramu twama tuja kuraba abarwayi mu bitaro iminsi yose ya gatanu,
kila siku ya Ijumaa. Na wanaambia watu hatuendi kutembelea wagonjwa.
kandi namabwira abantu ntitugiye kugendera abarwayi, oya,
Tunaenda kuponya wagonjwa.